Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yako mambo mengi ya msingi ambayo tunastahili kuyasema
There are many important things that we can talk
juu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
on Jesus to be born.
Lakini nataka nikuambie ya kwamba
But I want to tell you this.
Yesu Kristo alitabiriwa na manabii.
Jesus Christ was being prophesied.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo alitabiriwa na manabii. Oh, ulishasema? Okay. Kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo alitabiriwa na manabii. Na hao manabii walikuwa wakisema mambo yafuatayo, ama walikuwa wakiuliza mambo kama haya:
And those prophecies that prophesied the birth of Jesus were talking about these things.
Yesu Kristo atazaliwa, Yesu Kristo atazaliwaje?
How will Jesus be born?
Yesu Kristo atazaliwa wapi?
Jesus Christ will be born where?
Yesu Kristo atazaliwa namna gani?
How will Jesus Christ be born?
Na ni hayo maswali ambayo unajiuliza hata mahali hapo ulipo.
And those are the questions that you might be asking yourself.
Na ni hayo maswali ambayo unakwenda kujiuliza kila mara, kila mara, kila saa na kila dakika.
And those questions might be the questions you're asking yourself every single time.
Lakini nakuambia ya kwamba Yesu Kristo kuzaliwa kwake kulitabiriwa kwanza na manabii.
But I want to tell you today that the birth of Jesus was being prophesied by the prophecies.
Na nabii Isaya alitabiri miaka 700 kabla ya Yesu Kristo hajazaliwa.
And the prophet Isaiah prophesied 700 years before Jesus was born.
Nabii huyu alimuita kwa majina mane,
He was being called with four names.
na unayakuta mahali hapo tuliposoma.
And you're going to see it where we read.
Naye alisema, tazama bikira atachukua mimba.
And he,
Mahali pale tuliposoma Isaya 9:6. Naye alisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Bwana Yesu asifiwe sana.
for a child is born to us, a son is given to us. The government will set on his shoulders.
Tukisoma kitabu cha Mika sura ya 5 na vesi ya 2 na tuambie ya kwamba nabii Mika aliongea habari za Bethlehemu Efrata ambapo kutatokea mtawala atakayetawala ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
And when we also take a look at book of Micah, you will see how he prophesied.
Na nabii Balaamu naye alisema, ninamuona lakini si sasa. Nabii Balaamu.
And also you're going to see the prophet Balaam, the way he prophesied.
Ukisoma kitabu cha Hesabu 24 na vesi ya 10 na 17 inasema, namuona lakini si sasa. Alimuona kwa mbali, lakini namtazama lakini si karibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
He said that I see him, but it's not right now. I see him far away.
Na huo wote unabii ulisema kuhusu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
And those prophets talked about the birth.
Na ukasema mahali atakwenda kuzaliwa.
And they also prophesied about the place he was going to be born.
Na wakasema kuhusu Yesu jinsi atakavyozaliwa.
And they also prophesied how Jesus will be born.
Na wakasema namna gani Yesu Kristo atakavyozaliwa.
And they also prophesied of how Jesus will be born.
Kwa hiyo napenda nikuambie ya kwamba toka katika ule ujinga ulio nao,
I would like to invite you.
Yesu Kristo kuzaliwa kwake kwanza alitabiriwa na manabii.
I would want you to know that Jesus was being prophesied by the prophets.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni tofauti na sisi wanadamu jinsi tunavyozaliwa.
It's way different on how we are being born now.
Ni tofauti na jinsi nilivyozaliwa mimi.
It's way different on how I was being born.
Mimi nimezaliwa na baba na mama.
I was being born by a mother and father.
Na sisi wote hapa tumezaliwa kila mmoja na wazazi wake.
And all of us here, we were born from our parents.
Lakini Yesu Kristo alizaliwa tofauti na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
But Jesus Christ was being born so different.
Yesu Kristo amezaliwa tofauti na mimi mwanadamu.
Jesus Christ was being born so differently from how we were being born.
Yesu Kristo amezaliwa tofauti na sisi wanadamu.
Jesus Christ was being born so different from
Manabii walitabiri atazaliwa.
Changi.
That's how they started.
Sijue kama mnaikumbuka. Na mapendo inapigwa na ngoma inapigwa, watu wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nakutoa katika ule ujinga wa matatizo, maswali mengi kuhusu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
I'm here to explain so that you don't have those questions of how
Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo
the birth of Jesus Christ
kulikuja kutimiza ukamilifu wa kile kilichotabiriwa kabla ya Yesu Kristo hajazaliwa.
The birth of Jesus Christ was being fulfilled here before he was born.
Tukisoma kitabu cha Mathayo inasema jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa na Bikira Mariamu jinsi alivyochukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na akamwita jina lake Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi.
If we read the book of Matthew, we will find that the virgin conceived a baby.
Aliye tayari anaweza kutusomea Mathayo 1:22 hadi 23. Kitabu cha Mathayo 1:22 na 23, 12 kwa 13.
We will read Matthew verse 1, chapter 1, verse 22 to 23.
Some Mathayo
Soma Mathayo.
1:22 hadi 23.
Ndiyo, soma.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli,
Akisema, tazama, bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, Mungu pamoja nasi.
yaani Mungu pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. All these occurred to fulfill the Lord's message through his prophet. Look, the virgin will conceive a child. She will give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God is with us.
Ni sawasawa na jinsi utakavyokwenda kusoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 na verse ya 14.
It's the same way of where you're going to read from the book of Isaiah 7:14.
Soma Luka 1 na 26.
We're going to read Luke.
Tusikie Luka naye anatuambia namna gani. Luka sura ya kwanza na verse ya 26.
We're going to
Luka 1:26
1:26
It's Luke 1:26.
nasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli
inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli,
alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
message ile inafika,
jina lake Nazareti.
jina lake Nazareti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hapo tunakutana ujumbe malaika alitumwa na Mungu aje kupeleka hii message kwa Mariamu.
We can see that the angel was being sent to send a message to Mary.
Ijapokuwa Mariamu alitaabika sana na kushangaa sana, lakini ujumbe ulimfikia
It doesn't matter how shocked Mary was, but she got the message.
na aliupokea
And she received the message.
na ukatimia.
And it was fulfilled.
Na tukilinganisha hizi vesi zote tunakutana kuna utofauti wa jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa na mwanadamu jinsi alivyozaliwa.
And if we look at all these verses, we're going to compare how Jesus was being born and how we are being born.
Soma Luka 1:39 42.
We're going to read Luke 1, 39.
Luka ni hapa sasa pana utofauti sasa.
Luka 1:39
Hadi 42.
nasema, basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda.
Nitasema basi.
Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Karuka ndani ya tumbo lake,
Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake,
akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, akasema, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote.
naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Luke 1:39 says, A few days later, Mary hurried to hill country of Judea, to the town where Zechariah lived.
Napenda kuwa
She entered the house and greeted Elizabeth. At the sight of Mary's greeting,
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijue kama umenipata mahali hapa.
I'm not sure if you understand me right here.
Sijue kama umenifuata, umenielewa vizuri.
I don't know if you have understood or follow along with me.
Hapa panakwenda kutuambia nini? Panakwenda kutupatia utofauti jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa na jinsi wanadamu wanazaliwa.
You can see the difference here, how Jesus was being born and how we as human beings were born.
Yesu Kristo kumetabiriwa,
Jesus was being prophesied,
ni Mungu ndiye amehusika
and God was involved
100%.
100%.
Lakini kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji
But the birth of John the Baptist
ni mwanadamu ndiye amehusika 100%.
was the humans were the ones involved 100%.
Kwa hiyo ni utofauti.
So there's a difference.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa nini ilikuwa ni muhimu Yesu Kristo azaliwe hapa ulimwenguni?
Why was it important for Jesus to be born here on earth?
Amezaliwa hapa kwa sababu ya Mungu pekee aliyehusika ili anahitajika kuwa dhabihu kwetu.
God was involved in the birth of Jesus so that we could get something out of it.
Mungu anahitaji dhabihu kwetu.
Jesus was being an offering to us.
Mungu anahitaji kutupatanisha. Mungu anahitaji kutupatanisha na yeye. Ndiyo maana Yesu amemtuma Yesu Kristo kuja kuzaliwa hapa ulimwenguni.
God wanted to reconcile our relationship with Him. That's why He sent Jesus here.
Alipenda kutupatanisha na kututoa katika dhambi tulizokuwa nazo.
He wanted to separate us from the sins that we were in.
Sisi wanadamu tulikuwa wenye kupotea.
We were so lost as human beings.
Tulikuwa tulishasahau Mungu.
We were already forgotten. We were already forgetting God.
Lakini kupitia upendo wake mkuu anaotupenda sisi wanadamu,
But through His love that He has on us,
ndiyo maana amemtuma mwana wake aje kuzaliwa kama mwanadamu hapa chini ya jua,
that's why He sent His Son so He could be born
kwa sababu ya kutupatanisha, kwa sababu ya kutupatanisha na Mungu.
to reconcile that relationship with God.
Alipenda kutuletea Yesu Kristo kuzaliwa tofauti na wanadamu wengine, kuonyesha utofauti uliopo kati ya Yesu Kristo na mwanadamu mwingine jinsi wanavyozaliwa,
He sent Jesus to be born differently so that there should be a difference right there.
ili aishi kama mwanadamu,
So that He could live like us.
atwae mwili wa mwanadamu,
He came and He wore our bodies, our fleshly bodies.
kuvaa mwili wa mimi mwanadamu,
He wore like our fleshly bodies
kuishi kama mimi mwanadamu.
to live like us.
Alipata mateso mengi,
He had suffered so much.
alichomwa na miiba, alisikia njaa,
He was hungry,
lakini hakufanya dhambi.
but
Bwana Yesu asifiwe sana.
he did not sin.
Hakutenda dhambi, hakutenda dhambi.
He did not sin. He did not sin at all.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini mimi mwanadamu ninatenda dhambi.
But me as a human being, I sin a lot.
Nani tangia asubuhi hadi kufika muda huu hajatenda dhambi?
Jesus did not sin at all.
Hilo ni swali.
A question.
Sisi wanadamu tunatenda dhambi mara kwa mara,
Us as human beings, we sin now and then.
lakini Yesu Kristo aliishi hapa duniani hakutenda dhambi.
But Jesus lived here and He did not sin at all.
Ndani mwake mulikuwa utofauti mkubwa na mimi mwanadamu.
In Him, there was a difference.
Alikuja hapa duniani kama mwana kondoo asiye na hila,
He came here on earth as like the child of a sheep,
azitwae dhambi zetu,
so that He could take all of our sins.
na bado hajakuwa na uchafu hata kidogo.
But He did not have any dirtiness on Him.
Na Tuna uhakikisho kabisa kwa jinsi alivyopata mateso.
And we are sure how he has been suffering.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Yesu Kristo angekuwa na baba,
If Jesus had a father,
asingekuwa kipatanishi kwa dhambi zetu,
if he was not to reconcile our relationship,
damu yake ingalikuwa haina thamani kwetu.
his blood would not have had any importance on us.
Hata mateso yake yasingekuwa na thamani kwetu.
Even his sufferings would not have any importance on us.
Hata kuishi kwake hakungekuwa na thamani kwetu.
Even the way he lived would not have been so important to us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Mungu.
Jesus Christ was being born just by the power of God.
Alichukuliwa mimba na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mary got conceived of the Holy Spirit.
Na kwa sababu ya hiyo ilikuwa aje kunitafuta mimi na wewe, sisi ambao tuliokuwa tumepotea.
Because of that,
Bwana Yesu asifiwe sana.
he came to find us who were lost.
Ile ndio ilikuwa mission kama mission ya Yesu Kristo kuja hapa duniani.
That was the mission of Jesus Christ to come here on earth.
Na hiyo ndio ilikuwa mission ya yeye kuzaliwa hapa duniani.
And that was the mission of him to be born here on earth.
Kunitafuta mimi, kukutafuta wewe, ili ajipatie kanisa lililo hai.
To find me, to find you, so that he could have an alive church.
Ili siku ya mwisho atakapokurudi aje achukue kanisa lililo hai.
So on the last day, so he could come and take the church.
Na ndiyo maana kila wakati na kila dakika tunasimama hapa kufundisha neno lake, ni kukuandaa wewe na mimi pia kujiandaa.
And that's why we preach here, so that we can prepare you for that day.
Kwa sababu tutoke katika ule utu wa kale ambao tulikuwa nao
So that we could be away from the life that we used to live and to follow Jesus Christ.
na kufuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili siku moja twende tuimbe ule wimbo wa mwana kondoo.
So that one day we can sing with him.
Ili siku moja tuje tukae pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo.
So that we can stay next to Jesus Christ one day.
Ili siku moja twende tufanye karamu pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo.
So one day we can be with Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndugu yangu, ndugu yangu, kanisa, kaka, dada, mama, baba,
Friend, friend, church, brother, man, father and mother.
Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Jesus Christ was being born for you and for me.
Alizaliwa tofauti na mimi.
He was being born so differently from us.
Alizaliwa tofauti na wewe.
He was being born different from you.
Tunatakiwa tumheshimu Yesu Kristo.
We have to respect Jesus Christ.
Na tutamheshimu namna gani?
And how do we respect Jesus Christ?
Tutatoka katika dhambi.
We leave sins behind.
Tutakimbia dhambi
We run away from sin and follow Jesus Christ so that he could be born, so that he could be reborn in you, so that he could be born with us.
na kufuata Yesu Kristo ili apate kuzaliwa ndani yako, ili apate kuzaliwa ndani yako, ili apate kuzaliwa ndani yetu, ili siku ile ahadi tunayoisubiria,
The promise that we're waiting,
siku atakapokuja kulichukua kanisa lake,
when he come to take his church,
akinikuta nimelala,
if he sees me laying down,
na mimi nitafufuka kama jinsi alivyofufuka. Bwana Yesu asifiwe.
then I will arise.
Akikukuta umelala, utafufuka pamoja na Yesu Kristo,
If he sees you laying, you will arise with Jesus Christ.
sawasawa na jinsi ulivyokubali kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Just like how you received Jesus to be your Savior and Lord,
na ukakubali kubatizwa kwa maji mengi, na ukatoa kiapo siku ile,
and you accepted to be baptized with water, and then you promised that day, and you said,
ukasema namfuata Yesu Kristo na mambo yake yote, na mkataa shetani na mambo yake yote.
I follow Jesus with all things. I say no to all of those things.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pale majini nilipo, ninapokukusubiria wewe, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
And as I'm waiting for you, I will baptize with
Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kujiandaa kwa ajili ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
the Son and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Ndugu yangu, rafiki mwenzangu, kaka, dada, haya yote yanafundishwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
My friend, my brother, my sister, all this is for you and for me.
Tukishindwa kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo,
If we do not believe in Jesus Christ,
hata tufanye nini,
it doesn't matter what we do.
habari za msalaba kwake ni bure kwetu.
The news about the cross is like nothing.
Tukishindwa kumwamini Yesu Kristo,
If we don't believe in Jesus Christ,
tukishindwa na kupokea Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyotujia,
if we do not receive him the way he died for us,
habari ya msalaba ni bure.
the gospel of the cross is like nothing.
Kwa hiyo napenda nikuambie ya kwamba tumwamini Yesu Kristo,
So I would like to tell you, let's believe Jesus Christ.
tukubali kuzaliwa kwake ili mambo yote yawe salama kwetu.
Let's believe so that all things will be well in our life.
Alama kubwa ambayo tunaweza kujisifia kila saa na kila dakika kuhusu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo
The sign that will make us to boast about the birth of Jesus Christ
ni kukumbuka jinsi alivyozaliwa,
is to remember how he was born.
ni kujivunia jinsi alivyozaliwa.
It's to boast on how he was born.
Mimi nijivunie jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa moyoni mwangu,
I'm going to boast of how Jesus was being born in my heart.
na wewe pia ujivunie jinsi alivyozaliwa moyoni mwako,
And you also boast of how Jesus was being born.
jinsi ulivyompokea Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako,
How you accepted Jesus to be the Lord and Savior of your life.
na sadaka yake ambayo ametolewa kwetu,
And the offering that was being offered,
sadaka yake ambayo ametolewa kwetu sisi wanadamu,
the offering that was being offered to us human beings,
ili iwe sadaka ambayo inayoleta mafanikio mazuri,
is the offering that will bring good benefits.
isiwe sadaka ambayo
It shouldn't be the offering that is being offered.
inayotolewa kwako na wewe kuikataa,
It shouldn't be the offering that is being offered to you to decline.
bali ninakualika kupokea sadaka hii.
I would like to invite you to accept this offering.
Na utaipokea namna gani?
And how do you accept it?
Utaipokea kwa kukimbia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
You will accept it by running away from sins.
Utaipokea kwa kutokukumbuka kumbuka dhambi.
You will accept it by not remembering the sins.
Utaipokea kwa kutokujali tena zile dhambi ulizokuwa ukizifanya na kuziacha.
You will accept it by not remembering the sins that you did in the past.
Ni vile neno la Mungu linasema, ni vile neno la Mungu linatufundisha.
And that's how the Word of God says. And that's how the Word of God says.
Sasa inatubidi tumwamini Yesu Kristo namna gani jinsi alivyozaliwa.
And how should we believe Jesus Christ?
Tukikumbuka jinsi alivyozaliwa,
If we remember how he was being born,
alivyozaliwa tofauti na mimi na alivyozaliwa tofauti na mwanadamu,
when he was being born differently from other human beings,
inanisukuma ama inatusukuma sisi kuamini kitu kimoja.
it pushes him or it pushes us to believe in one thing.
Na ni mambo hayo napenda tumalizie kwa haya,
And those are the things that we want to finish with.
na ni hayo ninapenda nikukumbushe kwa haya,
And those are the things that I want to remind you.
kwa sababu sisi wanadamu tuna madhaifu ya kusahau sahau kila mara na kila saa.
Because us as human beings, we have the weakness of forgetting and forgetting.
Hata na mimi pia nina usahau hiyo hiyo.
Even as for me, I do forget it.
Jinsi ninavyowakumbusha na mimi pia ninajikumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana.
The way I'm reminding you, that's how I'm reminding myself.
Inatubidi tumwamini Yesu Kristo kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
We should believe that Jesus is the Son of God.
Ndiyo maana alikuja kwetu,
And that's why he came to us.
na sisi tunaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu,
And we believe that Jesus is the Son of God.
na wewe umwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu.
And you believe that Jesus is the Son of God.
Kanisa lote nzima linamwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu.
And the whole church believes Jesus as the Son of God.
Yesu Kristo, kuamini ya kwamba Yesu Kristo alikuja hapa duniani
Jesus came here on earth
akavaa mwili wa mwanadamu,
and he wore the fleshly body.
alipata mateso mingi kama mwanadamu,
And he suffered so much, just like how we suffer.
lakini alinyenyekea,
But he humbled.
alinyenyekea.
He humbled himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amini Yesu Kristo ya kwamba alizaliwa na Bikira Mariamu kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu.
Believe that Jesus was being born by the Holy Spirit through the Virgin Mary.
Duniani.
And the main thing of how he lived here on earth,
Yesu Kristo hakutenda dhambi,
he did not sin.
lakini sisi wanadamu tunatenda dhambi.
But we do sin.
Mimi mwanadamu ninatenda dhambi.
I sin.
Kuna viapo ambavyo tunavifanya siku ile ya ubatizo.
There are some promises that we do make on the day we get baptized.
Mchungaji anasimama na kitabu cha maongozi,
When a pastor stands and also read those promises,
anauliza maswali kwa wale ambao watakwenda kubatizwa siku hiyo.
he asks those questions to those people who are being baptized that day.
Kuna swali moja linalosema hivi:
There is one question that says,
je, unamwamini Yesu Kristo kama alizaliwa na Bikira Mariamu,
do you believe that Jesus was being born from the Virgin Mary?
akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka? Unaamini hiyo? Wale wanaokusubiria pale kwenda kubatizwa wanajibu ambao wanaojibu.
There is an answer that they answer to that question.
Wanasema haya yote na yaamini kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
They say, I believe all of this.
Na ndiyo haya ninayokwenda kukukumbusha na wewe.
And those are the things that I'm reminding you.
Na ikiwa haya ninayoyamalizia kwa sikuyataja kwenye msingi kwa kuyanyoosha vizuri, lakini Roho Mtakatifu atakusaidia kwa kuyanyoosha vizuri.
If I did not explain these things really well, the Holy Spirit will help you.
Amini Yesu Kristo kama alizaliwa na Bikira Mariamu.
Believe that Jesus Christ was being born through the Virgin Mary.
Amini Yesu Kristo kama yeye ni Mungu.
Believe that Jesus Christ is God.
Mwamini Yesu Kristo kama yeye ni mwana wa Mungu.
Believe that Jesus Christ is the Son of God
Na kama yeye ni Mungu.
and that he is God.
Na amini ya kwamba siku moja atakuja kulichukua kanisa lake.
And believe that one day he will come
Ni ile ahadi inayobakia kwako na kwangu.
and that's the promise that is being left.
Ni ile ahadi inayobakia kwa kanisa lote nzima.
And that is the promise that is being left to us
Na ni ile ahadi inayobakia kwa ulimwengu mzima.
And that is the promise to the whole world.
Swali linakuja kwako ndugu yangu.
The question to you is,
Swali linakuja kwangu.
the question comes to me.
Swali linakuja kwa kanisa.
The question comes to the church.
Tunamwamini Yesu Kristo namna gani?
How do we believe Jesus?
Unamwamini Yesu Kristo namna gani?
How do you believe Jesus Christ?
Ninamwamini Yesu Kristo namna gani?
How do I believe Jesus Christ?
Ikiwa ninamwamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu,
If I believe that Jesus is the Son of God, he is God.
yeye ni Mungu, yeye amezaliwa na Bikira Mariamu
He was being born through the Virgin Mary,
na akateswa zamani za Pontio Pilato
and he was being crucified,
na akasulubiwa,
and he was being beaten up,
akafa na akazikwa kaburini,
and he died.
na siku ya tatu kufufuka, alionekana kwa watu wengi.
He died and being put in the grave, and he rose again.
Alionekana kwa watu wengi.
He was seen through among a lot of people.
Watu walimuona, watu wakashangaa, watu wakashtuka, watu wakastaajabu.
People saw him. People were so shocked. People were amazed. People were very,
Ndiye yule Masia huyu?
and they were like, this is Jesus. This is the Messiah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amini hayo ninayokuambia.
Believe the things I'm telling you.
Amini haya ninayokufundisha.
Believe the things I'm teaching.
Amini haya ninayokukumbusha ndugu yangu.
Believe the things I'm reminding you.
Ukiamini haya na kuachana na dhambi, hakika siku ile ya mwisho
If you believe these things and you separate yourself from sin, that day,
parapanda itakapolia kwako,
when the voice comes, you will go with Jesus.
utamlaki Bwana hewani. Na Bwana atusaidie kwa hayo. Amen.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Amena. Tumepokea mafundisho mazuri sana,
We got a very wonderful word.
mafundisho yanayotuambia kwamba kuja kwa Yesu ni kuja kwa nuru ulimwenguni.